Lazima atakuwa na kazi ya ziada anaifanya, maana hawezi kuwa tu maana alipwi na mtu, kwa hiyo lazima ana kazi ya ziada. Akagundua huyu mtu lazima atakuwa ni professional. Wakapata maprofessional watatu wanafanya kazi za kitaalamu.
최근에
Wakasema maprofessional watatu, majina yao akawa wametaja yako pale.
마지막으로 기록이 남아있는 게 언제지?
심부름센터에서 근무한 행적이 있어요.
적인 직업을 가진 엘리트일 가능성이 높습니다.
Kwa urefu huo wakatafuta wahalifu wa namna hiyo wenye urefu wa usawa huo, wakapata wahalifu 310. Lakini pia wakagundua mtu ni professional, ina maana ni mtaalamu, anafanya shughuli za kitaalamu.
이 세
Miongoni mwa wale wauaji 310 wanaofanya shughuli za kiprofessional ni watatu.
고속
Mmoja anaitwa Go Sanjin.
7년
Go Sanjin mwaka 2010 alikwenda jela kwa kosa la kubaka.
현재는
Mwingine alitoka jela, hawana taarifa za kwenda kwake jela, lakini alitoka jela miaka 2, alikuwa anaitwa Mr. Park Samgu.
뭐요?
Na mwingine ambaye kwa sasa hivi kwa Filipino anamuita Son Jing Wan.
최근 행적이 파악이 안 되네요.
서진환 마지막
Sasa Son Jing Wan hawana rekodi yake kamili sana kwamba alifanya nini na nini, lakini ni miongoni mwa watu ambao wana list ya uhalifu wa kuwaua wanawake. Wakasema waanze kumpeleleza Gonsinjin, pengine ndiye huyo muuaji. Umeona? Yaani sasa wanahisi maana anajiita Ripper lakini wajui sura yake. Sasa wakatafuta watu watatu ambao ni maprofessional wanahisi kwa wake wakamata na kuwahoji itakuwa rahisi. Walipomtokea Gonsanjini alivyoona polisi, jamaa alitoka Berenge, huyu ndo alibaka watoto watatu. Alimbaka binti moja alafu akaenda jela miaka 7 akatoka. Kwa hiyo ameona polisi, jamaa akatoka mbio. Kafika mahali akateka mtu katikati ya soko. Yaani wanahisi Gonsanjini pengine ndo Ripper. Maana wamjui Ripper. Alivutwa tu mzee. Faster. Aha. Basi Gonsanjini akakamatwa. Sasa mahojiano kati yake na polisi ndio atabainisha yeye ndiye Ripper au sio Ripper. Katolewa picha zote pale za mauaji ya kutisha aliyefanya Ripper. Hapo ishachezea kipigo. Babangu ishasema mimi sijui chochote yake Mungu.
컴퓨터에서 서북부 연쇄살인사
Tumekufuatilia kwenye website tunajua kila kitu. Jamaa wangu mimi nilibakaga tu kwa bahati lakini sijauaga mtu tena. Nimetoka jela nimemaliza. Sasa kwa nini nilikuwa nakimbia polisi? Nilikuwa nakimbia nani? Sema, kwa nini ulikuwa unatukimbia kama sio wewe? Anakosa jibu la kutoa. Binti akasema sio yeye.
편안하고 찍은
Huyu alikuwa anatukimbia maana kwenye gari lake alikuwa na CD ya alibaka mwanamke na ilirekodiwa.
캠핑
Lakini sasa siku na tarehe inarekodiwa ndo siku hiyo na saa hiyo tukio la mauaji ya mtu alioa kule camp, ule bwana mke na mume walioa kule camp wakaacha watoto wawili. Kwa hiyo iliwabaini sio, wakaona wewe hafai, sio yeye. Mtu wa pili alikuwa ni bwana Park Song-gu, wanamuita So Jing-wan. Alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni moja na walikwenda wakaomba jamaa ushirikiano, wanasema bwana, mtatupa shilingi ngapi?
찾는다.
Bwana, tunawapa dakika 5. Msiposema So Jing-wan tutampata vipi? Tutawapinda pua. Mnasemaje?
뭔데 남의 영화
Wewe nani? Pewa.
김영철 증언
Wakafuatilia habari zake naye mwisho waligundua kwamba sio yeye. Sasa mtu mmoja bado katika wale wauaji watatu waliwa nani ni Park Sang-gu. Tuache.
얼마나 고통스러워.
Walikuwa wanafuatilia taarifa za mtu huyu ambaye ndiye alisalimika katika watu waliowahi kuuawa. Huyu jamaa anaua pia mke na mume na mke na mume, lakini kuna mtu mmoja ambaye ni mtu wa 21 alimuua mke wake akamwacha peke yake, ambaye jina lake walikuwa wanamuita Mr. Kim Yang-choli. Walikuwa wanafuatilia taarifa zake, speech zake alivyokuwa akizungumza hospitalini baada ya kudhurika ile siku.
잠깐.
Wanajaribu namna tu ya kufanya upelelezi kupata kujua Ripper ni nani. Kwa wanahangaika una kule, akili hajatulia. Ni wapi sahihi watapata kubaini ukweli huu.
무슨 일이 있니?
Wakati ule Kim Yanja alipata simu ya ghafla.
잠도
Wale watoto wawili walioacha na wazazi wao walikuwa na shida.
자꾸
Kuna mtoto mmoja yule wa kike alikuwa na neno la kuzungumza na Yanjan. Walipokuja na kukuta watoto kwenye burudani.
한 달 전.
Anacheki katuni pale nini, mambo yanaendelea kama kawaida. Puppet show ilikuwa inaendelea. Haya, sasa wakasubiri show ishe ili sasa mtoto wa kike inaonekana na kitu amekumbuka kuhusiana na kile kilichotokea, maana siku wazazi wao walivyoona Ripper hawa walisalimika. Na sasa polisi wanawashikilia wakiendelea kuwachunguza taratibu, huenda wakapata kitu siku zijazo.
데이트가 아니라 이것 때문에 매번 토연하다 서둘렀어? 어.
Sasa baada ya muda huyu mwalimu anasema
심리상담 하고.
참,
Hichi ni kitengo maalum kwa mtoto wa kike mdogo. Mwalimu anasema mtoto wa kike anasema kuna kitu anakijua.
가사탕?
Sasa mtoto anasema ile siku ule muuaji alimuua babake na mamake, alipomsogelea anasema alisikia harufu ya aina fulani ya pipi. Alitaja aina fulani ya pipi ambayo ni maarufu sana kwa Korea, harufu ya pipi hiyo. Akajiuliza, harufu ya pipi? No way, wakaona ni mtoto tu, hawakuchukulia hili jambo kwa uzito sana. Basi upande pili kuna bwana mmoja alikuwa akisafiri majira fulani ya usiku, ana umbali kidogo kutoka, alikuwa anatoka ofisini anakuwa ni nyumbani. Njiani akasimamishwa na trafiki. Mke wake anambia, sasa angalia, nilikwambia utembeze gari pale taratibu, ona sasa umeshikwa na trafiki. Ambaye mimi wewe ulikuwa umelala hapo, unajua nilikuwa naendesha gari unakimbiza. Sasa bro, kwani mimi nilikuwa nakimbiza gari? Mimi sijasababisha machafuko yote. Sasa nashangaa naye msemesha hata azungumzi. Akaona labda ni leseni anataka, akampatia leseni. Huyu trafiki aliyepanda pikipiki ambaye sura yake ikionekana haikuonekana vizuri, akarudi kwenye pikipiki yake, lakini kumbe alikuwa sio trafiki, ndo the Ripper. Bado Ripper alikuwa anaendelea kufanya mauaji kila siku na anaua wanandoa tu, watu wenye mahusiano, mke na mume. Wajamaa wako zao wanazidi kufanya upelelezi, Ripper ni nani, wanapata taarifa zingine katika jimbo fulani, tukio limetokea ghafla muda huu, mke na mume wameweza kuuawa
사형사진은 근처에.
karibu na G1 Studio. Waliwahi mara moja, walikuta mtu alipigwa na kuuawa, ni mtu maarufu ambaye anafahamika, anaitwa Ji-Wan So.
펜던트를 놓고
Mara ya kwanza jamaa alipoua wanandoa alichukua pete akaacha kidani. Trip hii ameua akachukua pete. Yaani sijui kwa nini ana shida na wanandoa sana. Hiyo ni siri iliyojificha. Wanamjua mtu anaitwa Jinwan. Ni mtu ambaye ana studio yake. Yaani anahusika na masuala kwa photograph, nafikiri kitu kama hicho. Ilibidi wawahi mara moja katika ofisi ya marehemu sasa ambaye alioa na mkewe. Chap, muda ule ule wako makini kinyama, pengine kuna lolote wanaweza kulipata. Walipofika walikuta kompyuta, na walipoiwasha ile kompyuta walikuta picha bibi mmoja na mjukuu wake, sijui ni mjukuu atakuwa ni mjukuu, maana umri hawezi kuwa mtoto, ni mjukuu. Walipofungua chumba cha ndani zaidi, kamwita team manager Kang, njoo uone. Sasa huko ndani walikuta picha nyingi nyingi.
서진환이 계속 여기에 있었던 것 같습니다.
Sasa alikuwa akikaa siku zote hapa, lakini kuna picha, wakakuta paka picha ya Yang Chuli.
준기한.
Bwana wanamuita Kim Yang Chuli, ambaye ni mtu pekee aliyesalimika katika watu waliwahi kukutanaga na Ripper wakatoka salama, ni Yang Chuli huyu hapa. Walikuta picha yake pale. Sasa wakahisi kwa sababu